Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Pili, I mean, Wafalme wa Pili sura yake ikiwa ni ya 5. Tutasoma mistari ya kwanza miwili tu, lakini acha tusome mstari wake wa kwanza kwanza. Biblia inasema hivi katika mstari wa kwanza kitabu hiki cha Wafalme, yani Kings, 2 Kings chapter 5 verse 1 and verse 2. Tusome mstari wa kwanza kwanza. Anasema kwamba mstari wa kwanza, Naamani kamanda wa jeshi la mfalme wa Aramu alikuwa mtu mashuhuri aliyependwa sana na bwana wake, kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliiletea nchi ya Aramu ushindi. Alikuwa askari hodari, lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Naam, niruhusu tufike tu pale kwanza. Tapata kuendelea polepole katika mstari wa pili. Lakini ninaposoma katika kifungu hiki, kwa yule ambaye anasikiliza pale, ni kwamba Biblia inaongea kuhusu Naamani. Naamani inaongea kuhusiana na CV yake. Naamani alikuwa kamanda wa jeshi la mfalme wa Aramu, alikuwa mtu mashuhuri. Sikia tu CV, alikuwa mtu mashuhuri sana na alipendwa sana na bwana wake. Ni maandiko hayo. Alafu kiendelea pale mbele, Biblia inasema kwamba kwani kwa njia yake Mwenyezi Mungu aliletea nchi ya Aramu ushindi mkubwa sana. Yaani yeye ni mtu ambaye alikuwa akienda vitani, number one, hata mkubwa wake anafurahi, anajua kwamba hapa nina ushindi. Yaani alikuwa anajua tu akiongoza kundi hili, ai yako sawa. Kwa basi ana uhakika. Ni kama tu vile wewe mzazi ambaye unanisikiliza ama kunitizama kwamba wakati umeacha mtoto fulani pale nyumbani, watoto wote ni wako, lakini ukiacha mtoto fulani pale nyumbani unajua kwamba nyumbani kuko safe, kazi itafanywa vizuri. Ukiacha yule mwingine unajua huyu hakuangi responsible vile, kuna venye utapata vitu haziko sawa. Biblia inaendelea kumpa CV hivi, na wote ni watoto wako of course hivyo. Kwa hivyo huyu mfalme alikuwa akiachia Naamani uongozi pale, anajua ameshika usukani, things are in order. Naam, ukisongea pale mbele anasema alikuwa askari hodari. Alikuwa hodari sana kwa kazi yake, pia mwenyewe akijituma, alikuwa anajua kujituma, kujituma. Vijana wanasema alikuwa anajua kukanyaga kubwa kubwa. Alikuwa ako sawa, akitoka, akijitoa amejitoa, nenda vitani. Lakini sehemu ya mwisho ya mstari huu kuna kitu inaweka pale, inaweka lakini. Kwa Kiingereza inasema but. You know, kwa wasomi wa Kiingereza lugha of course wanajua kusema kwamba watu wa fasihi na kadhalika, wanajua kusema kwamba unaposema chochote alafu useme lakini, na urudi ufike mahali useme but, it is like in a cancel hiyo ya kwanza, sehemu ya kwanza hiyo yote. You know, you are good but, wewe uko sawa lakini. Mtu akisema hivyo ni kana kwamba hiyo kuwa sawa yote haionekani, hiyo lakini inaonekana. Kwa mfano, ukifanyia mtu matendo mazuri, ukuwe mzuri kwake, ukuwe mzuri kwake, lakini ufike mahali useme ai wewe ni mzuri hivi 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 hivi, lakini nakwambia huu uzuri wote ni kama lakini umeza hii uzuri yote, unabaki huyu mbaya. Na labda umetenda tu jambo moja baya, lakini haoni huo uzuri wote, ataona lile baya ambalo umelitenda. Na sijui kama the opposite also works, kama umetenda mabaya alafu kitenda zuri, zuri litaonekana, sijui. Lakini wanasema wenyeji wasomi kwamba but au lakini ina cancel hayo yote. Na nilikuwa nahisi kwamba kuna mtu ambaye unanitizama unanisikiliza asubuhi ya leo, kuna lakini katika maisha yako. Huenda kuna but katika maisha yako, in quotes nikiweka pale. But nikimaanisha nini? Huenda unasema kwamba mimi ninapojiangalia katika maisha yangu, nimesoma, nina vyeti, shuleni nilikuwa nambari 1, sikumbuki nikiwa namba 2, nilikuwa msomi hivi. Mungu alinijalia, alinipa brains. Nakwambia mwalimu alikuwa anafunza kitu najipata nimeshika mara moja, sihitaji kusoma tena. Na nilikuwa napita mtihani, nikaenda mpaka uni, nilipata sijui first class whatever, nikapata nini, nikaongezea ma PhD, lakini sina kazi, nahangaika, sina hela, madeni yamenijaa, licha masomo yote sina kazi. Nimeenda interviews nyingi, sijafanikiwa kupata moja. Miaka hii yote sina kazi, makaratasi nayo, lakini kazi haipo. Naongea na mtu ambaye ana lakini maishani mwake, anasema kwamba Victor, hujui nimepata mme mzuri, tunaishi, mme ananipenda kunipenda, ananispoil ile mbaya, yani ananibaia vitu, birthday anakumbuka, ananiletea mavitu, na si lazima ngojee birthday, yani ma surprise inakuja kukuja, yani ananipenda. Lakini kuna lakini kwamba shida, sina mtoto.
Hiyo ndio inatupa pressure katika ndoa yetu. Sina mtoto. Hiyo ndio lakini yako. Unafika mahali unasema hai, unajua nini? Mimi ni mrembo pale kanisani, nina wapendwa, nina kazi nzuri, nina mihela, lakini sijafanikiwa kupata mume. Miaka ndio imesonga, niko mid third floor, miaka 30 na naelekea 40, lakini sina mume. Kazi nayo, gari naendesha, vitu vingine vyote navyo, lakini sina mume. Mtu hajani approach wa kunioa. Ni mifano mingi tunaweza tumia. Nina kazi ndio, biashara nimefungua, lakini faida ipo. Watu wananiona wakiona naona jamani mfanye biashara, lakini faida sioni. Kuna lakini katika maisha yako. Naongea na mtu ambaye anasema Victor, kuna lakini. Naamani kuna CV yake inatolewa pale, vile alikuwa hodari, vile mfalme alikuwa anamwaminia na kazi yake na kadhalika. But sehemu ya mwisho anasema lakini alikuwa na ugonjwa wa ukoma. Mungu akapata kuingilia kati katika hali yako, akaondoa hiyo but, akaondoa hiyo lakini kwa jina la Yesu Kristo. Ni vipi Mungu aliingilia katika maisha ya Naamani? Na tujue kwamba maandiko yanasema Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ana vile alivyotenda, ana uwezo wa kutenda tena. Wewe ambaye uko na but katika maisha yako. Mstari wa pili wasema hivi: katika vita walivyokuwa wakipigana na Israeli, Waaramu walikuwa wamemchukua msichana mmoja mdogo katika Israeli. Wasikia? Msichana mmoja, yani jambo la kwanza, msichana mdogo, hata jina lake Biblia haioni maana ya kuandika jina lake, maana hakuwa na umuhimu wowote, ni nobody. Amechukuliwa kwanza ni msichana mdogo, umri hujafika. Jambo la pili, alikuwa ni msichana si wa nchi yake, ametolewa kule kwingine, kule alikotolewa katika nchi yake, na pia alikuwa msichana ambaye mmoja mdogo katika Israeli, naye akawa anamtumikia mke wa Naamani. Yani alikuwa ni kama mtumwa katika nchi nyingine, na pia si ati anamtumikia Naamani, anamtumikia mke wa Naamani. Na siku moja, mstari wa 3, niruhusu tuendelee kidogo pale. Siku moja akamwambia bibi yake, mke wa Naamani, laiti bwana wangu angekwenda kumwona yule nabii aliyoko Samaria, angemponya ugonjwa wake. Sikia, huyu Naamani ambaye alikuwa na lakini katika maisha yake, lakini Mungu akatumia huyu mwanadada ambaye ni nobody, hata jina lake hatujui, hata hajanakiliwa, mtumwa, mtu ambaye ako tu pale, lakini Mungu akaleta suluhisho kupitia kwa huyo mwanamke. Akasema laiti, hata hana right ya kusema, maana yeye she is there to be seen not to be heard, lakini anaongea tu ile kishingo pande. I wish tu mkubwa wetu huyu mdosi wetu angeenda tu kule kule na angepata msaada. Na aliposema mama akasikia, mama akaenda akamwambia mzee. Na hivyo hivyo basi baadaye utasoma story hiyo yote pate kutambua kwamba Naamani akapokea uponyaji wake. Hiyo lakini ikapata kuondolewa. Naomba Mungu akapate kusaidia wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unanitizama, kwamba hiyo lakini ulionayo katika maisha yako, mambo yameenda, unaona yako sawa, lakini kuna kalakini. Hiyo lakini ikapata kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu afungue tu njia kivyake. Najua Mungu anatuwazia mema, akapata kutuondolea hiyo lakini katika maisha yetu. Naongea na mtu ambaye ana kilio usiku wa leo, umelia usiku kucha. Tunasema kwamba kilio kinaweza kadumu usiku, lakini asubuhi yake yaja. Unasema Victor, mimi hadi lini? Hadi lakini wacha nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Wacha Mungu akashuke katika maisha yako akakuondolea hiyo but kwa jina la Yesu Kristo. Sijui ni lipi la kusonga, asubuhi yako yaja. Hiyo lakini inaenda kuondolewa kwa jina la Yesu. Sijui ni lipi hilo, lakini Mungu ana uwezo. Anauliza pale, is there anything too hard for me? Surely there is none. Anaenda kuondoa. Usikate tamaa. Mungu anaenda kuondolea hiyo lakini kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, yote tuyaacha kwako, tukiomba kwamba Mungu wewe ndiwe unayetenda. Muondolee huyu mpendwa, tuondolee sote lakini zilizoko katika maisha yetu, vilio ambavyo vipo, wengine twashindwa kuvisema mbele ya watu, lakini Bwana unajua kilio chetu. Tuondolee lakini ndani mwetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Vile ulivyokuwa na Naamani, Bwana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Enenda pamoja nasi, tuondolee hiyo lakini, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Ni wapo basi unasikiliza kwenye redio, enda pale kwenye Facebook fan, kwenye YouTube I mean. Ukitaka ujumbe huu kwenye YouTube, naweka kwenye YouTube, enda tu pale moja kwa moja.
Tafuta Victor Mandala, unaenda YouTube, kina YouTube pale kwa search unaandika Victor Mandala Himizo, alafu leo tunaongea kuhusu lakini. Andika tu neno lakini, Victor Mandala Himizo lakini, alafu andike pale na usearch utaipata moja kwa moja, ama uandike tu Himizo pia, pasipo kuandika lakini utapata moja wapo ya Himizo ambazo nimeweka pale, na umake sure ukishapata hivi unaweza ukaisikiza vizuri yote na usome maandiko upate kujua vizuri. Lakini chini ya video mojawapo hii utapata neno subscribe. Make sure umesubscribe pale, click kwa hiyo neno subscribe, iko tu chini ya video, neno subscribe, click, then kando yake kuna notification bell, kalama ka kengele. Haka kanasaidia kwamba unapo subscribe alafu click your bell, itakusaidia ili every other time tunapo upload anything, maana video zimekuwa nyingi katika channel hii, basi kutafuta itakuwa kazi, lakini basi unapo enenda tu pale na ku click notification bell, itakutakuwa kila wakati tukiupload tunakutumia kwenye Gmail account yako, ili basi una click tu na kutumia mpaka link. Kwa hiyo basi lako lako tu kipendo, ukitaka kusikiliza wakati unataka, una click hiyo inakupeleka kwenye YouTube video moja kwa moja. Kwa hivyo Mungu akutende wema, na feel free pia kushare ujumbe huu kwa marafiki zako na kadhalika. Ni wapo uta click subscribe ikwambie sign in, just sign in na Gmail account yako, inakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema, make sure umesubscribe katika channel hii, alafu click notification bell, alafu share ujumbe huu kwenye WhatsApp na kadhalika, share the link, na Mungu akutende wema. Ni katika sehemu ya Himizo asubuhi ya leo.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Samahani pale kwa wale ambao wanazidi kutizama pale. Samahani, naam. Kwa wale ambao wanazidi kutizama pale, Mungu akutende wema. Samahani, nilikuwa natengeneza mambo hapa. Kwa wewe ambaye unatizama video hii, chini ya video hii kuna neno subscribe. Labda nirahisishe tu. Hapa tu chini iko in red, subscribe. Then ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Kama utaambiwa sign in ama ukisha sign in, kando yake kuna alama ya kengele. Ka kengele tu hivi, click subscribe, they click, then sign in ndio unaweka Gmail account yako na password. Then kando yake kuna alama ya kengele, click your kengele ili ukuwe notified. Hii imerahisisha. Instead ya kwenda kwa YouTube kila wakati una search kupata kile ambacho tumeweka kipya, wakati umesha subscribe inakusaidia hivi kwamba baada ya kusubscribe, wakati wowote tunapo upload chochote kwenye channel hii unatumiwa email Gmail kwenye Gmail account yako. Kwa hiyo basi kutumiwa pale inasaidia kwamba ni email kwambia Victor Mandala ameupload kitu inaitwa lakini ameupload video inaitwa ya lakini, natumia tu mfano, alafu link yake inawekwa hapo chini. Kwa hivyo it is upon you. Kama unapenda, unasikia hiyo mada hiyo ni sawa, unataka kuwatch, una click to the link inapeleka kwenye video mara moja. Kama unasikia uko sawa, utaki, feel free, you can delete, you can, bado amebaki kwa email yako ni sawa. Lakini zaidi ya yote inarahisisha kwamba hautaenda kwenye YouTube kuanza kusearch. Na vile vile pia ukitaka kushare na mtu, you can forward the mail or you can copy just the link alafu share kwenye WhatsApp group, share kwenye Facebook, share kwenye YouTube channel ya kwako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo popote pale ulipo, tuzidi kuhubiri injili hii pamoja, nikijua kwamba Mungu ana mpango mzuri nawe, lakini yako inaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Subscribe, click notification bell, sign in na share. God bless you. I love you all. Ni sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Nawapenda.